Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hapa tupo katika bandari ya Lindi ambayo inapatikana katika mkoa wa Lindi, lakini bandari ya Lindi ipo chini ya uongozi na usimamizi wa bandari ya Mtwara pamoja na bandari ya Kilwa Masoko pia. Kwa hiyo katika bandari ya Lindi kitu kikubwa ambacho kimefanyika katika kipindi cha hivi karibuni cha miaka 3 ni ukarabati wa gati katika bandari ya Lindi, na ndipo hapa tuliposimama. Gati hii ilikuwepo, lakini kwa sababu ilikuwa imejengwa muda mrefu ilikuwa haiko katika hali nzuri, kwa hiyo ilikuwa inahatarisha hata usalama wa vyombo na watumiaji wengine wa bandari. Na gati hii ilikuwa ni muhimu sana hasa katika kipindi kile ambapo barabara ya kuelekea kusini ilikuwa katika hali ambayo si nzuri sana kabla ya marekebisho yaliyofanyika ya kutengeneza barabara ile. Basi ukarabati wa gati hili umefanyika na sasa hivi umekamilika tangu mwezi Aprili mwaka 2018 tumekamilisha ukarabati wa hapa, na hivi ninavyoongea meli zinatumia gati hii, ingawa kwa sasa hivi hapa hatuna meli. Bandari ya Lindi inafanikisha zaidi biashara ya mwambao wa pwani, yani biashara ya ndani hasa kati ya bandari mbalimbali zilizoko Tanzania, kwa mfano kutokea Lindi kwenda Zanzibar, lakini Lindi pia Dar es Salaam na Lindi Mtwara. Kwa hiyo katika ukanda wetu wa pwani ndiyo bandari ya Lindi hufanikisha biashara zake. Bandari hii haijaweza kwa sasa kuhudumia meli kubwa za kimataifa kutokana na niseme profile yake kwa sababu ya kina. Lakini tu kwa ufupi niseme kwamba kazi zilizofanyika hapa ni kama zifuatazo. Ya kwanza ni ukarabati wa gati lenyewe, ni hili ambapo tumesimama. Halikuwa katika hali hii, lakini limeboreshwa, limeongezewa uwezo. Lakini pia kuna maboresho yamefanywa katika hii minara ya kuongozea meli na maboya ya baharini ili vyombo vinavyohudumiwa katika bandari hii viweze kupita baharini kwa usalama zaidi. Kwa hiyo kuna maboya mapya yamewekwa. Lakini pia kuna hizi facilities tunaita bollards za kuweza kufungia meli zinaonekana hapa, nazo zilikuwa katika hali mbaya, zimeboreshwa na nyingine pia zimewekwa kwa upande wa kushoto na kulia kwenye zile dolphins ili kuweza kufanikisha maegesho ya meli kwa usalama. Lakini pia eneo kama mnavyoliona, eneo hili linapokea mchanga kwa wingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuna kitu kinatokea kinaitwa siltation mara kwa mara. Kwa hiyo kazi mojawapo iliyofanyika hapa ilikuwa ni kuchimbua, kuondoa huo mchanga na kupunguza kuanzia upande huu wa jeti head huku baharini, lakini pia na pembeni mwa hii jeti ili kupunguza ile siltation, na mchanga hapo pia umeondolewa. Kwa hiyo kwa sasa kama nilivyosema, gati letu limeshaanza kutumika toka mwezi Aprili kikamilifu na meli, na mzigo mkubwa ambao unahudumiwa hapa ni bidhaa za madukani ambazo wakati mwingine zinatokea Zanzibar ili ziweze kusambazwa kwenye mikoa ya huku kusini, lakini pia na mazao ya misitu kama vile mbao pia zinazopatikana katika mikoa ya kusini hupakiwa hapa na kwenda kwenye masoko hasa ya ndani ya nchi. Mzigo mwingi unabebwa kwa wakati mmoja, lakini kwa gharama ni nafuu. Kwa hiyo tunaona kwamba njia hiyo wafanyabiashara wa hapa wenye mizigo midogo midogo mbalimbali wakiungana wakawa na kodi meli ikaja kuleta bidhaa kwenye mikoa ya kusini kupitia bandari ya Lindi, watajikuta kwamba wamejipunguzia gharama ukilinganisha na usafirishaji wa barabara. Lakini pia itasaidia kuleta fursa nyingine kwa hapa bandarini Lindi na maeneo pia ya jirani, ambapo vyombo vyetu vya majini vya Watanzania wenzetu vitatumika sasa kupata kazi kati ya bandari zetu hizi za mwambao.